Dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, ya Rabbi tughfirie, ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, sikie tu kwa wema wako. Endelea kufuatilia Firdaus TV hapa hapa katika vipindi tofauti tofauti vya kheri. Kumbuka, wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhukum fillah Talib. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, tusaidie wakati, tusaidie wakati.
Tikisa kidogo, bado tikisa tena, kohoa kidogo, bado bado, kohoa tena, bado na tena, takbir, takbir, takbir! Shehe amefika ama hajafika? Shehe mmemwona ama mjamwona? Sema la ilaha illallah. Inshallah, naomba sasa tukae chini, tukae chini sasa inshallah, ili mradi majukumu ya kongamano yaweze kuendelea inshallah. Naomba tukae chini inshallah, tukae chini, tukae chini inshallah. Naomba tukae chini, tutulie. Watoto hapo msipige kelele, tulieni. Haya, watoto huku mlioko, ale watoto nyinyi njoni huku, njoni huku watoto, tokeni hapo, njoni huku, njoo mkae na wazenu hapa. Mama zangu mliosimama pale, mama zangu mliosimama pale, naomba tuonyeshe heshima ya mkutano, tukae chini. Shehe ameshafika, Ana mambo mazito leo. Naomba kaa chini inshallah, ili mradi ratiba ziweze kuendelea. Mama yangu aliyeshika beseni tujue kama unauza embe ama unauza matikiti, kaa chini pale inshallah. Dada yangu pale.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Tena la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Wakati shekhe akiwa anaingia hapa, tulikuwa tukiendelea kuzungumzia, kukufahamisha na kukuelewesha ili ujue kitu ambacho shekhe anakwenda kukupa kina thamani ya namna gani katika maisha yako. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Katika tukielezea ubora wa mafuta haya ya ukombozi, na ndio maana nikawaambia tuseme sote kwa pamoja, leo ni siku ya nini?
Ya ukombozi.
Sijasikia. Leo ni siku ya nini?
Ya ukombozi.
Leo ni siku ya nini?
Ya ukombozi.
Tunakwenda kukomboa maisha yetu, tunakwenda kukomboa afya zetu, tunakwenda kukomboa familia zetu. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Tena la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Nimeeleza ubora wa mafuta haya ili kwa kila mwenye shida na maradhi mbalimbali tuliyoyataja na ambayo hatujayataja, chukua mafuta haya yaende yakakusaidie. Wakati nikieleza ubora wa kurejesha heshima nyumbani mwako, tulifanya kongamano pale sehemu moja inaitwa Malela. Ukitoka Vianzi, yani Vikindu, Vianzi unaingia Malela.
Malela.
Tumefanya kongamano hapo siku shekhe anayetoa mafuta haya, tulipoelezea ubora wa heshima nyumbani na kwenda kurejesha ndoa yako katika ubora. Mama huyu alikwenda kimya kimya, akachukua mafuta yake akaenda zake nyumbani, akatumia kama tulivyomwelekeza.
Allah.
Kesho yake yule dada akarudi anafurahi, meno 32 yote nje. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Huwa tuna kawaida, na hapa pia kuanzia kesho tutawasimamisha watu wenye shuhuda. Hawa watu wa habari, huwa kuna muda tunasimamisha watu waweze kutoa ushuhuda kwa kile ambacho wamekiona. Na nyinyi hapa kwenu kuanzia kesho, wewe kama umeona shuhuda yoyote, umeona mafanikio yoyote katika dua hii, hawa watu wa TV watafanya mahojiano na wewe, utawaeleza na wala usiogope, kwa sababu hapa tunapozungumza tuko live, wapo watu nanyi mtasema mlichokiona. Sasa huyu dada kesho yake aliporejea, wakati watu wa habari hawa wanachukua maoni kwa watu, yule dada akawa mtu wa mwanzo kuwakimbilia hawa. Wanamuuliza, ehe, kulikoni?
Allah.
Anasema nataka nitoe ushuhuda wa mafuta ya ukombozi. Kweli haya ni mafuta ya ukombozi na yamekwenda kukomboa ndoa yangu. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Wanamuuliza kulikoni, anasema nimeolewa miaka 4, lakini ndani ya miaka 4 sijawahi kuifurahia ndoa yangu. Ndani ya miaka 4, ndani ya miaka 4 sijawahi kupelekwa mlima Kilimanjaro nikapanda kileleni nikafika, sijawahi.
Ya salam. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Lakini jana baada ya kuchukua mafuta haya na kwenda kuyatumia kama mlivyosema, mpaka mume wangu alishangaa akaniuliza nimekula nini. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Sema tena la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Dada anasema alipelekwa mlima Kilimanjaro, alipanda bila kuyumba, kileleni
Illallah. Sema la ilaha illallah. Sema tena la ilaha illallah. Muhammadar Rasulullah.
Dada akaanza kuifurahia ndoa yake kwa mara ya kwanza. Kwa hivyo na hapa najua, kwa sababu haya ni matatizo yanayowatesa wanandoa wengi. Wako watu nafika mahala wanaachana kwa sababu tu ile ndoa kwenye ndoa haiwi ndoa, inakuwa ndoano. Hakuna ndoa inaendelea hapo. Chukua mafuta haya, nenda kaboreshe ndoa yako. Wewe ambaye una changamoto hiyo, chukua mafuta yako. Ukiweza mawili chukua, ukiweza matatu chukua, ukiweza manne chukua. Ukifika nyumbani, nenda kafanye kazi moja tu kwa kile ambacho umekusudia katika ndoa yako. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Jambo la kwanza, ukishapata mafuta yako, ukifika nyumbani, kitu cha kwanza unachopaswa kufanya ni kwenda kusafisha ule uwanja wa nyumba yako. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Si mnajua nyumba barazani barazani mle huwa panaotaga utaga majani, eh? Narudia tena, naongea hivi kisha.
Weka juu juu ya moto, usiweke kwenye moto.
Sema la ilaha illallah. Sema tena la ilaha illallah. Sema tena la ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Mawalia, mawalia, mawali wa mu'udin sultanu rijali Allah. Mawalia, mawalia, mawali wa mu'udin sultanu rijali Allah. Mawalia, mawalia, mawali wa mu'udin sultanu rijali. Sema mawalia, mawali. Toa sauti yako, acha kubarabara sauti. Allah wa mu'udin sultanu rijali. Allah muridina takafu Allah ghurabi atani rif'ata milkul maali. Allah mawali, mawali, mawali. Allah wa mu'idi sultana rijal. Allah wa kullu wali lahu qadamu wa inni ala qadami nabil badri kamali. Allah mawali, mawali, mawali wa mu'idi sultana rijal. Allah muridi la takafu fa inni atani rif'ata miltu maali. Sema la ilaha illallah. Sema tena la ilaha illallah. Mama unanisikiliza, baba unanisikiliza, vijana ambao mko hapa, haya mafuta ya ukombozi, haya mafuta haya tunayoyazungumzia hapa yanakwenda kutengeneza historia katika maisha ya watu. Sema inshallah. Kila mmoja ahakikishe hapo uwanjani asiondoke isipokuwa amepata mafuta ya ukombozi. Sema inshallah. Wako watu hapa wana kamba, wamefungwa kamba za kichawi katika vichwa vyao. Yaani hivyo vichwa hivyo ambavyo visivyosikia dawa. Mama, huu ni mwaka wa tatu, mwaka wa pili kichwa kinakuuma. Hizo ni kamba za kichawi, na wachawi hawa huwa wanakaa wanazifunga kama hizo. Kadri wanavyozidi kufunga kichwa kinazidi kuuma. Kuna watu hapa leo vichwa vinauma, mmetumia dawa za kila aina, lakini bado maradhi ya kichwa yako pale pale. Uongo kweli? Uongo kweli? Matumbo yao ni mazolelanga. Unajua zolelanga? Zolelanga unalijua? Yale mashimo ambayo yanatumika kwa ajili ya kuhifadhia vyakula kwa wanyama. Sasa hilo tumbo hilo limekuwa ni begi la kuhifadhia vyakula vya kichawi. Tumbo lako hilo, Allahu Akbar. Kuna mizoga ya kila aina imewekwa, macho ya bundi yako humo, vidole vya watoto wachanga viko humo, utumbo uko humo, lakini vichwa vya watoto wachanga vilivyopondwa kwenye kimo vimehifadhiwa, ubongo wa watoto wachanga umewekwa humo. Maana yake kila kitu ambacho kinachotokana na uchawi kiko katika tumbo lako. Mafuta haya utakapoyapata na kisha ukayatumia, unakwenda kutapika uchawi wote uliolisha. Inshallah. Wangapi wako tayari kushuhudia uchawi unavyotapikwa kutoka katika matumbo yao? Nyosha mkono juu. Hawa wanasema tuko tayari kushuhudia uchawi ambao tuliolishwa katika matumbo yetu. Nyosha mkono wako. Mama, sema saa ya ukombozi imefika. Sema tena saa ya ukombozi imefika. Sema mafuta ya ukombozi. Sema tena mafuta ya ukombozi yanakwenda kuangamiza, yanakwenda kuteketeza uchawi uliopigwa katika mwili wangu. Kuanzia sasa maradhi yote basi, maradhi sasa basi, kuuma sasa basi, kwa uwezo wa la ilaha. Mafuta ya ukombozi leo yanakwenda kukufungulia maisha mapya. Sema inshallah. Wangapi wamejiandaa kuchukua mafuta ya ukombozi? Nyosha mkono juu. Nyosha mkono wako. Nyosha, usisite. Nyosha, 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 nyosha. Usimwangalie jina lako na mchawi wako huyo. Nyosha mkono wako. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Mama yangu amekuona, sema amen. Allah amekuona, sema amen. Mwenyezi Mungu ameona, sema tena amen.
Inshallah, naomba tuwe makini na tusikilize yanayoendelea hapa uwanjani. Usije ukamsikiliza shoga yako anasema nini, usije ukaitoa simu yako, usicheze na jambo lolote, zingatia yanayosemwa kwa sababu huo ndio uzima wako. Sema inshallah.
Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, ya Rabbi tughfirie. Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie na maasi tuliyoyachuma, sikie tu kwa wema wako. Endelea kufuatilia Firdaus TV hapa hapa katika vipindi tofauti tofauti vya kheri. Kumbuka, wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhukum fillah Talib. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati, saidie wakati.